Anza safari ya kuelekea nchini Misri, tayari kabisa kwa mechi ya marejeano. Louis Jose Miquissone huyu hapa naye taratibu kabisa
Nyota wa kimataifa kutoka Msumbiji akiongozana na nyota ya kimataifa hapa hapa nyumbani David Kameta
kokota begi lake.
Tena Mike tunyonge kabisa.
Duchu. Wako
Ahly mchezo wa kwanza mmetoa sare na huwa inakuwa ngumu kwa Simba Sports akiwa Misri, anaweza akapata matokeo mazuri nyumbani, lakini ugenini akaenda kupoteza.
Chota Chama akiwa na Ayubu Lakred. Mbele ni Clatous Chota Chama, lakini pia Ayubu Lakred unaweza kumuona yuko hapa.
Nyie kama wachezaji mnaondokaje nalo hilo na mmejipangaje kwa ajili ya kupata matokeo mazuri kuelekea kuwafanya nyie kuendelea na mashindano haya?
Ya, kwanza tumejipanga vizuri baada ya mchezo wa jana kuisha. Nadhani tumeangalia ile mechi jinsi ilivyokuwa na kila mchezaji ambaye alipata nafasi ya kucheza jana ameona jinsi alivyokuwa amecheza, na kwa jinsi ya timu ya Simba jinsi ilivyo kwa sasa hivi huwezi kusema kwamba Misri hatuwezi kupata matokeo, kwa sababu mwaka jana Simba kaenda kucheza vizuri pale Morocco na kacheza na timu kubwa, na safari hii pia tunaenda kucheza Misri. So mechi ya kwanza kucheza tushaicheza pale, na ina imani safari tutafanya vizuri.
Kucheza mashindano ambayo ni knockout stage, hamjawahi kukutana na Al Ahly katika mashindano haya ya knockout stage na mmeweza kupata sare ugenini. Hii inaongeza morali kiasi gani kuhakikisha mnarudi kidedea hapa nchini baada ya tarehe 24?
Yeah, kutoka sare sio kwamba ndo mwisho wa mchezo.
Sahihi.
Yeah, kwa sababu sisi tunajipanga na wao wamejipanga. Na vile vile sasa wale ni timu kubwa na sisi pia saizi tushakuwa timu kubwa. Kwa hiyo tunaenda kupambana kupata matokeo ya ushindi. Hatuna matokeo mengine zaidi ya hayo. Kwa hiyo akili za wachezaji wote wanawaza kupata matokeo ya ushindi. Hakuna matokeo mengine zaidi ya hayo.
Watu wangetamani kufahamu baada ya mechi ya jana, kocha aliwaambia nini au viongozi wa Simba waliwaambia nini?
Kwa kocha alituambia kwamba tumecheza vizuri na ndo matokeo ya mpira, na nadhani kila mmoja aliona tulikuwa kwenye performance nzuri, lakini matokeo hayakuwa bahati, hayakuwa kwetu. Yeah.
David Kameta Duchu, hili ni kwako binafsi.
Yeah.
Umekuwa ni moja kati ya watu ambao wamehusika katika ufunguzi wa mashindano haya mapya.
Yeah.
Umekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekaa karibu na viongozi wakubwa wa mpira.
Yeah.
Kwako hiyo umeichukuliaje binafsi?
Kwangu mimi ni historia kubwa, na kwa maisha yangu pia nashukuru pia kwa nafasi hii, kwa sababu kuna wachezaji wengi walitamani kupata nafasi hii lakini wameshindwa. Kwangu mimi ni bahati kubwa, namshukuru Mwenyezi Mungu pia. Ni vile vile ni nanili kwa vijana wengine kwamba inawezekana leo mimi kesho wao. Ndio maisha ya football yako hivyo. Kikubwa tu ni kutokata tamaa.
Shukrani sana.
Yeah, asante sana.